Tuko na Chris Mauki ambaye ni mshauri wa masuala ya kisaikolojia. Chris Mauki, habari yako?
Nzuri kabisa.
Kwema kabisa. Leo tunaona kuna baadhi ya viongozi wa dini wameweza kualikwa hapa na Mheshimiwa Gwajima na sambamba wakiweza kualikwa watu wahariri wa habari. Wewe kama mshauri wa masuala ya kisaikolojia, tamasha hili kuelekea siku ambayo litafanyika Leaders Club pale, masuala ya kutetea haki za jinsia kwa watoto na wanawake, wewe kwako hii umeipokeaje?
In fact, tamasha hili kuweka vizuri ni kwa ajili ya kuangalia mambo ya mmomonyoko wa maadili na kwa namna ambavyo mmomonyoko wa maadili unahusiana na ukatili. Yeah. Na ni jitihada za wizara kuhakikisha tunakuwa na jamii yenye maadili yaliyonyoka, kwa sababu maadili yana changamoto kwa sasa, lakini vile vile kuangalia namna ambavyo tunaweza tukapunguza ukatili ambao unafanyika kwa watoto, kwa wanawake, kwa wanaume, yani ukatili katika jamii kwa kifupi. Yeah.
Wewe kama mzazi Chris Mauki, kwa upande wako naamini unaweza ukawa na vijana, una watoto ambao unaishi naye na wawili. Je, umejipanga vipi kuweza kupambana nao katika ukatili huu wa kijinsia dhidi ya watoto especially wanao?
Kati ya vitu ambavyo nimeitwa kwa ajili ya kuzungumza kwenye mada ambavyo vinahusiana na swali uliloniuliza ni kuhakikisha kwa namna gani wazazi wanaweza wakasimama kwenye nafasi yao ili kuhakikisha maadili yanakuwepo, lakini vile vile tunapunguza nafasi za watoto wa kufanyia ukatili. Lakini kikiwemo mojawapo au kitu kikubwa ni swala zima la wazazi kuwepo, wazazi kutoa muda. Unafahamu maisha sasa hivi yanatufanya tunakuwa nje ya nyumbani kutafuta na wote tunakuwa nje ya nyumbani, na watoto wetu wanalelewa na watu ambao sio waliopaswa kuwalea, dada wa kazi au kaka wa kazi au mtu mwingine, au wengine tunapeleka kwa bibi na babu, lakini wengine tunapeleka boarding school wakakae kule. Lakini sehemu pekee salama kwa mtoto kujaliwa, kupendwa na kulindwa ni mikononi mwa wazazi wake, na hawa wazazi wanatakiwa wawe ambao ni wanafahamu issue ya malezi ili waweze kuwalea watoto wao vizuri.
Tuliweza kumsikia hapo ndani Sebastian Kititu, ni kama ninavyomfahamu mimi ni mpambanaji dhidi ya watoto katika masuala zima ya mitandaoni huko. Amezungumzia vitu vingi sana, kuna masuala ya smartphone, watoto wakirudi nyumbani cha kwanza kabisa hawezi kumpokea babake mzigo au begi, anakimbilia simu. Yeye kwako hii Chris Mauki imekaaje?
Watoto wa sasa hivi wako very creative, yani wana ugunduzi, lakini pia wako inquisitive, wana kiu ya kutaka kujua mambo. Sasa simu zetu zina mambo mengi na watoto wanatamani, na sio kwamba watoto wakiangalia wanaangalia mambo mabaya, lakini wanatamani, wanatamani, wanatamani. Mimi mtoto wangu jana alikuwa anatoka church, amesahau simu yake nyumbani, mdogo, na anakuwa kwa ajili ya mawasiliano anapokuwa mbali na sisi, lakini tumewafundisha kuto kutekwa na simu, ila afahamu matumizi ya simu proper. Utajuaje mtoto ametekwa na simu? Ukiona mtoto ana simu alafu unapoitaka hawezi kukupa, au anaweza kuitumia kwa vificho, simu imeshamteka. Kwa sisi watoto wetu kabla hajapewa simu anasaidiwa kuweza kuimanage ile simu. Simu sio mbaya, lakini ikishamteka ndio tatizo. Kwa wakati tumetoka sehemu baada ya church tumeenda kwenye branch tukawa tunapata chakula, wakati tunatoka nilikuwa mimi na yeye, mama yake alikuwa ameenda kwenye ibada ya tofauti na sisi siku hiyo kwa jana. Sasa wakati tunaondoka akasema, "Daddy, can I have your phone? Naweza nikatumia simu yako kwa sababu ya kwangu." Nikamwambia tuko wawili kwenye gari, huu ni muda mimi na wewe kuzungumza, sio muda wa kuwa na simu. So ukiwa na simu hatutozungumza na wiki nzima unakuwa shuleni. Kwa tunatamani wazazi wawe na hili, tafuta hata ikiwezekana muda mchache wa kuwa na yeye, kwa sababu simu inaondoa distraction. Anapokuwa amekwenda sehemu ambako mtahitaji kuwasiliana naye, awe na simu. Na wakati huo huo simu iwe na uhuru wa ninyi wazazi kuifuata anytime na kuiingilia ili muweze kujua. Bila hivyo ni tatizo. Mtoto akishaweka kwenye password yake kwenye simu ashakutenga.
Unahisi Chris Mauki hapo hapo kwa wazazi labda kama wewe, kuna umri sahihi labda kwa watoto kuweza kumiliki simu au ni muda wowote unaweza kuona mwanangu sasa hivi anapaswa kuweza kumiliki simu?
Kuna kumiliki na kuna kutumia. Anaweza akatumia akajifunza hata chini ya miaka kadhaa anaweza akajifunza, lakini kwenye kumiliki inaweza kwenye kile kipindi ambacho mtoto anaweza kuwa na umri wa kuwa na nyakati ambazo lesa atakuwa mbali na wazazi na watamtafuta, watataka kujua aliko, watataka taarifa, then ni vizuri kuwa na simu. Lakini mara nyingine kama ni nyakati wako nyumbani, huwa tunashauri wewe na ile simu labda ya mezani ambao wanaweza dada akaitumia, wao wakaitumia. Lakini kama mtoto amefika umri ambao anaweza kutoka mwenyewe, akatumwa sehemu mwenyewe, akasafiri mwenyewe, au akaenda kusalimia sehemu mwenyewe, ni vizuri akawa na simu. Lakini mara nyingi utakuja kugundua ni kuanzia 10 kuendelea.
Kuanzia miaka 10 kuendelea. Lakini kwa namna yoyote ambayo mtoto atapata simu, kwa sababu pia huo umri ni issue debatable, ni issue bado kwenye mjadala, lakini ni vizuri wazazi wawepo kwa uangalizi.
La mwisho kabisa Chris Mauki, kuelekea katika tamasha letu ambalo litafanyika pale katika viwanja vya Leaders tarehe 27, 28 na 29, unawaambia nini Watanzania wanaokutazama sasa hivi kupitia Manara TV hasa? La mwisho kabisa.
Wako wale ambao wataweza kufika, lakini wako wale ambao hawataweza kufika. Either unaweza kufika au hutaweza kufika. Fahamu kabisa kiu ni kuhakikisha kokote uliko unakuwa advocate, unakuwa mlinzi au unakuwa mjumbe wa kuhakikisha jamii yetu ina maadili mazuri na inapunguza unyanyasaji. Na maadili mazuri na unyanyasaji na kupunguza unyanyasaji hakuanzii nje ya nyumbani, kunaanzia nyumbani kwako, kule kule ndani ya mlango wako. Huko ndiko kampeni ianzie.
Shukrani sana. Naam, huyo ni Chris Mauki ambaye yeye ni mshauri wa masuala ya kisaikolojia. Mimi naitwa Ali Upuju.